Sidhani kama umma utaamua. Hebu tusubiri kesho ambao tuna consistency nayo, tuendelee na struggle. Wakati fulani aliulizwa Martin Luther Junior kuhusu struggle, alisema bana, haya mambo yataendelea mpaka lini? Akasema I don't know when, lakini the struggle should continue. Mimi hapa niseme tu ni kwamba it's not about when, it's not about what, it's about to be committed on the struggle. Ni kuwa committed kwenye struggle, kuwa committed kabisa kwenye struggle na kuwa so consistent kwenye struggle ina maana kubwa sana. Mimi na uhakika kabisa umma siku moja utaamka. Wasiwasi wangu, umma usije ukaamka afu ukawa misguided. Yaani maana yake ni kwamba wa vyama vya siasa kama Chadema viongozi wake wasije hata siku moja wakakata tamaa, alafu umma ukaamka wenyewe bila kuwa guided. Nchi inaweza ikawa ni nchi mbaya kuliko nchi yote duniani. Hawa watu wanaoona wajinga, hawa watu wanaopuuzwa, hawa watu ambao tozo inaongezeka afu wanaambiwa nendeni Burundi. Hawa watu ambao kama sukari imepanda bei wanaambiwa hata ukinywa chai bila sukari tena ni nzuri kwa sababu mwilini sukari haitakiwi sana, sukari inaongeza kansa. Hawa watu wanaojibu jibu ovyo hawa majibu yao ni nguvu ya umma.
Unaona ni busara Chadema ishiriki kwenye uchaguzi bila katiba mpya?
Naona ni busara Chadema kutokata tamaa katika mapambano ya kupigania taifa bora.
Mlisema hamtoshiriki kwenye uchaguzi bila katiba mpya. Sasa mtashiriki hamtoshiriki?
Tutakapokutana tena kwenye vikao vingine kufanya tathmini baada ya hii struggle tulionayo, chama kitaongea, viongozi wataongea. Sasa nikisema hiyo ni kauli ambayo wanapaswa kutoa mwenyekiti baada ya kuwa na vikao vya kamati kuu. Ile kauli ilitokana na vikao vya kamati kuu na maamuzi ya kamati kuu, na ndio maana hatukuwahi kushiriki by election yoyote baada ya ile kauli, kwa sababu ilikuwa ni maazimio ya kamati kuu na hakuna mtu anaweza kaenda kinyume na maazimio ya kamati kuu. Sina maazimio ya kamati kuu kwa sababu kamati kuu haijakutana. Subiri kesho ama kesho kutwa, siku kamati kuu itakutana, itatoa mwelekeo wake mpya. Lakini sasa tuna kazi moja ya kuunganisha umma nchi nzima kwa ajili ya kupeleka message kupitia njia ya maandamano. Lakini zinafanyika,
Hivyo kama mjumbe wa kamati kuu haujajua kwamba aidha mtashiriki kwenye uchaguzi ama mtoshiriki.
ukifanyika uchaguzi kesho Dar es Salaam hapa, hatutashiriki uchaguzi kwa sababu, nisikilize basi, nisikilize sasa.
Sasa hautafanyika kesho, utafanyika
Nasema hivi, uchaguzi mkuu ni 2025, uchaguzi wa serikali ya mitaa ni mwisho wa mwaka huu, na maazimio ya kwanza ya kamati kuu tusishiriki by election yoyote.
wa serikali za mitaa.
Sasa nipe nafasi ama toa nafasi chama chetu kuendelea na kazi zake za siasa, alafu tutakutana vikao tena, tutafanya tathmini ya mambo mengi, lakini nikwambie tu ni kwamba kuna tafiti zinaendelea, kuna pressure kubwa inakuwa engaged, kuna mawasiliano yanafanyika na hizi international communities. Nikuhakikishie tu kwamba with a consistency na struggle na imani na confidence, hii nchi itabadilika.
Hivi karibuni Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan wakati akizungumza na majenerali wa Tanzania alimwambia mkuu wa majeshi ama aliambia jeshi la wananchi ya kwamba wajiandae na uchaguzi ama chaguzi zinazokuja. Kauli hii wengi wameitafsiri kwa namna mbalimbali. Wewe ulichukuliaje kauli hiyo?
Kama rais alikuwa hajachoka na shughuli nyingi na akawa ameiongea hiyo kauli bila kujua ameongea ni kauli gani, ni bahati mbaya sana na inahitaji kufanyiwa dua na maombi. That's point number one. Lakini point number two, hao wanajeshi wana ndugu mitaani, wana marafiki mitaani, hawana viatu, wanaishi maisha magumu sana. Ninaogopa sana CCM inapokuwa inachukulia jeshi kama sungusungu, wasiwafundishe kuja kuwa na maamuzi siku moja ya utawala. That's my worry. Kwa sababu kama uchaguzi utakuwa wa huru na haki, una tume huru ya uchaguzi. Odemba, wewe tumegombania ubunge mimi na wewe Kinondoni kwa mfano, wewe umeshinda kihalali, mimi nimejua umeshinda kihalali, umenishinda. Wewe unatakiwa kuwa mbunge wangu, tuna shake hands, tunakunywa kahawa, life goes on. Na kama na vitu vyangu vya msingi na vipenyezea kwako.
Ukitengeneza mazingira ya aina hiyo ya uchaguzi, uhitaji polisi kwenye kituo cha kupigia kura. Uhitaji polisi kwenye kituo cha kupigia kura. Uhitaji polisi. Sasa analialika jeshi la wananchi kuja kufanya nini? Kazi ya jeshi inajulikana ni kulinda mipaka, sio kufagia ama kuja kulinda kura. Sasa maana yake ni nini? Maana yake pengine kuna uhalifu unapangwa dhidi ya uchaguzi. Sasa swali langu, baadhi ya wanajeshi ama vikosi vikiona mpango huo sio mpango, vikikataa mpango huo, nini kitatokea? Sasa hii naliacha CCM watafakari. Naacha CCM watafakari, lakini wafahamu tu kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Kama wanapanga kuiba, na kuhakikishia wanaopanga kuiba hawatakuwepo kupanga, hawatakuwepo kuona kura zinaibiwa kama wanapanga kuiba. Mimi I'm not a prophet, mimi sio nabii. Mimi ni Gobless Lema tu. Lakini kama wanapanga kuiba, pengine watakuwa hawapo kupanga huo wizi. Lakini unapangaje uhalifu katika kura? Unapopanga uhalifu katika masuala ya kiuchaguzi, maana yake unaiondoa demokrasi kama solution. Unapoondoa demokrasi kama solution kwenye kupata viongozi, unataka watu wafikirie nini?
Vile vile mkuu wa majeshi Jenerali Jacob Mkunda aliambia taifa siku hiyo kupitia kwa vyombo vya habari alipokutana na Rais Amri Jeshi Mkuu wa majeshi ya Jamhuri, majeshi yote ya Tanzania, ya kwamba serikalini kuna wakimbizi hadi serikalini na wengine kwamba wapo hadi kwenye nafasi ya uamuzi. Jambo hili vile vile lilizua sitofahamu na taharuki kubwa kwa Watanzania kama wakimbizi wamepewa nafasi nyeti kama hizo. Wewe umekuwa ukitabiri mara kadhaa na tumeona yakitokea. Upi msimamo wako katika kauli hii na unahisi nini ama unatabiri nini Lema kwenye kauli ya
No, kwanza ile statement ilikuwa ni kubwa sana. Na nafikiri rais wa nchi, kama kuna watu wanawasiliana nao kwa karibu kila siku, ni mkurugenzi wa usalama wa taifa pamoja na mkuu wa majeshi. Hii ndio timu ya rais inayoshughulika na mambo ya national security, kamati ya ulinzi ya rais. Sasa swali la msingi nalojiuliza ni kwa nini mkuu wa majeshi aliongea hadharani wakati angeweza kumwambia rais kwa simu ama kwenye mkutano wanaokutana kila mara? That's my number one question. That's my number one question. Kwamba kwa nini mkuu wa majeshi alimwambia rais hadharani na wakati rais hawezi kuignore call ya mkuu wa rais, ya rais majeshi, na mkuu wa majeshi hawezi kuona call ya ikulu akaignore.
mkuu wa majeshi?
Na anaposema kuna watu wameteuliwa, nani anateua?
Rais.
Rais anateua. Hii message ni more serious kwa Rais Samia kuliko kwa hao hata wakimbizi. Ni more serious. Na anateua. More serious. Na
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.